Kaunti ya Machakos wamenasa zaidi ya lita 640 za pombe haramu katika mtaa wa Mlolongo baada ya operesheni ya msako wa pombe haramu. Wakazi wamekashifu wauzaji wa pombe hii ambao wauzaji wanadaiwa kutumia uchawi ili kuvutia wateja zaidi.
Wakazi wa eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, wamepigwa na butwaa baada ya chupi kupatikana ndani ya mitungi ya kuhifadhi pombe. Wamewakashifu wauzaji na wasambazaji wa pombe hiyo haramu na kusema kuwa wauzaji hao wanatumia uchawi ili kuteka wateja zaidi.
Wamama, hii chenye tumeona hapa, masuruali tumeona tumewekwa kwa pombe, hatutaki hata tukurudi nyumbani, mavijana tumepotea.
Ninaona msichana mwenye tunakunywanga pombe hapa mpaka hata nimejiuliza kwani yeye anapikanga hii pombe yote na masuruali? Hata mimi nimekasirika. So ningependa kuomba chief, make sure those people wenye wanatuwekea masuruali kwa hizo mapombe wachukuliwe hatua na phase 3 tuendelee vile tulikuwa tunaendelea.
Watumiaji wa kawaida wa pombe hiyo ambao walishuhudia tukio hilo wameapa kutotumia pombe hiyo tena, kwani kulingana nao maisha yao yamo hatarini. Katika operesheni ya msako iliyoongozwa na naibu kamishna wa kaunti Dennis Ongaga, maafisa wa polisi walinasa takriban lita 640 za pombe haramu. Miongoni mwao ni pombe ya chang'aa na busaa ambazo zilikuwa tayari kuuzwa.
Katika hii crackdown ya leo tumeweza kupata pombe aina mbili. Pombe ya kwanza ni pombe aina ya chang'aa. Chang'aa imepatikana 60 liters na wameweza kuapprehend one person ambaye ni seller. Ya pili tumeweza kupata pombe aina ya busaa. Busaa imepatikana 600 liters.
Kufikia sasa mshukiwa mmoja anayedaiwa kuuza na kusambaza pombe hiyo haramu katika mitaa ya Mlolongo, Athi River na viunga vyake tayari amekamatwa. Akiwahutubia wanahabari, kamishna huyo amedokezea kuwa mshukiwa huyo amekuwa akijificha na kuhepa maafisa wa polisi kwa muda mrefu.
Hizi eneo zote za kuuza tunazijua na tumezimark na officers wetu hawatachoka kufanya crackdown.
Mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Mlolongo huku uchunguzi zaidi ukiendelea.